Yes, mchezo wa dabi si tu Tanzania, tumeona hata kwa siku za karibuni hapa ya Man City amekuwa ana struggle kwa Manchester United, walau Man City anakuwa katika ubora wa hali ya juu. Yes, akimkamata anaweza akamtia sita, lakini imekuwa kwa mfano nikikwambia namba zilizopo kati ya Solskjaer dhidi ya Guardiola ni kwamba Solskjaer hajafungwa mara nyingi na Guardiola, Guardiola ndo kafungwa mara nyingi, lakini tumeona hata Erik ten Hag anavyokuwa anamsumbua Guardiola. Lakini kama haitoshi, ile local rival sasa kati ya Liverpool dhidi ya Manchester United, umeona kwa michezo mitatu mfululizo Liverpool hajapata matokeo dhidi ya Manchester United. Tena yeye ndo anakuwa anaonekana ana struggle kupata matokeo dhidi ya Manchester United. So dabi ndo huwa zinakuwa na matokeo ya aina hiyo, isipokuwa dabi moja tu ya Everton dhidi ya Liverpool. Yaani imekuwa ni dabi nyanya kabisa duniani kuwahi kutokea. Dabi vuvu, dabi unaweza ukaita dabi bwimbwi, dabi haieleweki, dabi ya ajabu ajabu. Yaani mara ya mwisho kuona wakifanya vizuri Everton, nakumbuka alikuwa Tim Cahill, lakini na Phil Jagielka ndo alipigaga mjiwe mmoja kwa mbali sana dhidi mini Everton dhidi ya Liverpool, Merseyside Road derby hiyo ya pale Liverpool. Yes.
Na pengine watu wanasema hata Egyptian derby Zamalek na Ahly kama nao wanapoteza mvuto kutokana na mara ya nne Zamalek naye anakubali kipigo.
Yes, ya kwao inakuwa accountable kama dabi namba moja kwa sababu ya hisia ya mashabiki wao, lakini ni dabi yao kidogo huwa ina adabu. Ni dabi ambayo imekuwa anayekuwa na ubora mara nyingi anamfunga asiyekuwa na ubora, tofauti na inavyokuwa mfano Kaizer Chiefs, kwa mfano hiyo dabi ya Soweto kati ya Kaizer Chiefs dhidi ya Orlando Pirates, hiyo kidogo inakuwa inategemea tu na mwenzie ameamkaje na nani amemtime mwenzie vizuri. Lakini dabi nyingine ambayo imekuwa na maajabu sana ni hii ya Yanga dhidi ya Simba, kwa maana ya Kariakoo dabi. Kwa nini nasema hivi? Tumewahi shuhudia maajabu kwa hivi siku za karibuni tu, dabi mbili zilizoshangaza. Kuna dabi ambayo Yanga walikuwa kwenye form sana, uchumi mzuri ya Kinangasa mpaka half time 3-0, lakini kurejea second half Simba akapata 3-3 dhidi ya Yanga na ilishangaza kwelikweli.
Ndio.
Lakini kuna kipindi Simba alikuwa yuko vizuri kwelikweli, Yanga ikuwa na yani katika hali ya kawaida, si kwa kuifikia Simba kwa asilimia 100%, ilikuwa ni pengine 65 kwa 35 katika ubora,
Yanga Mkwasa na Zahera.
2-2, ambayo comeback ilifanyika ya kina Mapinduzi Balama na Banka, yes, ambayo kama watu walidai alimsukuma pia Mohamed Hussein Tshabalala. So nadhani umeona ukubwa wa dabi ambavyo huwa Kariakoo inatokea, lakini hapa juzi kati tumeona sasa Yanga anakuwa anaonyesha utofauti mkubwa, yani hata ukiangalia dabi ambayo tayari ya 2-0 ya Nabi ambayo Robertinho alipata matokeo ya kina Kibu Dennis, ni kama vile Yanga alikuwa, sisemi na sitaki iwe lazima, kama vile Yanga mchezo aliona kama tayari ligi ameimaliza, hana cha kupoteza. Watu walinijia juu na kuniambia kwamba wanaamini Yanga angekuwa anahitaji alama tatu abebe ubingwa kwa ubora aliokuwa nao Yanga kwa mwaka ule jana, kwa maana ya msimu wa 22-23 Simba alikuwa anapotea vyovyote vile. Lakini hii hapa iliyotoka ya 5-1 nayo nilibishana sana na watu, watu wakani prove wrong kweli, nikaona ambacho Yanga wamekifanya, kwa sababu Gamondi alisema baada ya mechi ya Ngao ya Jamii yeye hajawahi kufungwa na Simba, ila changamoto ya mikwaju ya penalty ndio iliamua mchezo. Kweli akashinda 5-1, ikanionyesha kabla skuli kwamba inawezekana pia dabi zikawa zinaisha utamu wake kutokana na ubora au umahiri wa timu fulani. Lakini kama haitoshi, kuna mtu alinijia juzi hapa ofisini mjini FM na kuniambia hivi, kweli Yanga akaweza kumzuia Mamelodi Sundowns dakika 180 kuto kuruhusu goli ndani ya dakika 90 katika michezo miwili, basi mmoja wa Benjamin, pengine anikizo kubwa la mashabiki, lakini ugenini kule kweli unaweza kuzuia Mamelodi isipate goli? Akaniambia kweli, kwa dhidi jinsi ambavyo Simba inacheza, Yanga akiamua tu kwenda kumheshimu Simba na asihitaji kumfunga kwa lazima, ila ikitokea apate goli kama kwa kushtukiza, kwa sababu Yanga kwenye transition wanaweza pia kupata goli kama watatumia mchezo transition, watamshtukiza kwa sababu wana watu mahiri wenye uwezo handle mzuri ya mpira mguuni, wana watu wenye spidi pia. Ana uwezo wa kumheshimu tu Simba ili akaimaliza mechi kuto kutengeneza gap, yani kutengeneza doa katika fomu yake aliyonayo. Nikamwambia kweli, kwa kuangalia katika timu ambazo zenye ubora zaidi wa kushambulia sasa hivi barani Afrika ni Mamelodi Sundowns, hiyo huwezi kuweka doubt. Lakini kama kweli Yanga kawa na discipline ya kumheshimu Mamelodi Sundowns, unaweza ukaniambia kweli inawezekana Yanga anaweza kumzuia Simba na asipate matokeo na akamnyatia akapata goli moja na pengine ikaisha kwa draw, kwa maana ya suluhu ya bila bila. Lakini nikirejea kwenye uhalisia, bado lazima tuithaminishe dabi kuwa na thamani yake. Matokeo mimi bado nayaona ni matatu, lakini mawili yako kwa upande wa Simba. Simba ana 60% ya kupata sare au kushinda mchezo Simba, lakini naona Yanga ana asilimia ana matokeo matatu ya lazima: sare ambayo tayari Simba ataipata, kufungwa inawezekana Yanga, ila akishinda yeye sasa ndo naona kuna timu itadhalilika.
Akishinda yeye.
Yani Yanga akimfunga Simba haitakuwa ushindi mgumu, si kama naeleweka vizuri. Yani iwapo Yanga atapata matokeo dhidi ya Simba, matokeo yake yatakuwa ni makubwa, yani matokeo ya udhalilishaji.
Kwa anaweza akapita tarehe 5.
Sasa hapo si mtume, yani kudhalilika. Mimi hata nilivyoongeaga dhidi ya Belouizdad nadhani nilikuwa na nyie, I say ushindi wa magoli mengi.
Nilikuwa nataka nije huko.
Kudhalilishwa ni ushindi ambao timu ina dominate mchezo.
Total domination.
Yes, yani unapigiwa pasi nyingi, watu wanakuburuza wanavyotaka, wanakuja kwako wanavyotaka, alama zinazohitajika. Hii ni ligi, hakuna aggregate.
Ndio.
Tayari aggregate Yanga ana chuma 5, Simba na goli hili moja. The only thing ambayo Yanga anahitaji kwenye mchezo huu ni alama hizi tatu, kuendelea kujiimarisha zaidi, tofauti na mtu wa pili ambaye ni Azam FC, lakini kuendelea kumtengenezea gap mpinzani wake ambaye wajadi sasa Simba, kwa sababu kwa sasa hivi mpinzani ni Azam ndo wa pili, kwa hiyo watatu ni mtani wa jadi tu.
Tatu.
Kwa hiyo ndio maana nikasema Simba kushinda anaweza, ushindi mgumu,
Kutokana kwenye mpira
hawezi kumtawala Yanga. Simba anamtawalaje Yanga bwana? Simba sio bora kama Yanga. Kwa hiyo Simba anaweza akapata ushindi mgumu na anaweza akamheshimu Yanga kuitafuta nini draw, lakini Yanga anaweza kufungwa kwa sababu Simba anaweza kupata ushindi mgumu na Yanga anaweza akapata sare kwa sababu kumheshimu Simba anaweza na uwezo wa kumdominate anaweza. Kwa anaweza kutafuta sare kwa lazima kwa sababu uwezo huo anao, ila sasa asiruhusiwe kushinda. Iwapo Yanga atashinda, Simba watu hawataondoka uwanjani. Kama sare tu dhidi ya ASEC Mimosas imeondoka saa 6 usiku, waandishi wa habari, hii mtalala pale.
Ana JUSTIN KESSY.
Fedheha.
JUSTIN KESSY, kabla mchezo wa Belouizdad ulisema kwamba haujui ya Belouizdad atafungwa ngapi, ila ataadabishwa pale Benjamin Mkapa.
Ndicho hicho Simba asiruhusu hiyo.
Ukatoka out. Kaja mechi ya Mamelodi ukasema kwamba anaweza Yanga simtoe Mamelodi, ila mpira atakompigia Mamelodi kwamba Afrika itaijua. Je, katika mchezo wa watani dabi ya Kariakoo Kwa Mamelodi ulipatia,
Turudi kwa Mamelodi. Kwa Belouizdad tulipatia tujapatia. Kwa Mamelodi Afrika haijaongea, imeongea.
umeongea
Na nani mpaka sasa hivi analalamika kwamba itakiwa apate ushindi?
mwananchi.
Kwa hiyo tulienda sawa eh? Hii hapa nasema hivi, Simba anyatie amtandike Yanga, anaweza. Sawa?
Anaweza.
Anaweza, na heshima ya dabi lazima niiweke pale, ngazi au level alionayo Simba lazima niiweke pale.
Ndio. Ndio.
Ukubwa wa kocha namba 2 kwa ubora barani Afrika, Abdelhak Benchikha lazima niuweke pale, na tayari amewahi kumheshimu Yanga na akapata ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa njia ya kanuni, si ndio? Goli la ugenini kwamba huku 2-1 kule 1-0, na tuliona jinsi ambavyo USM Alger alicheza kwa akili zaidi. Kwa Benchikha sina mashaka naye, resources anazo, mtihani unaanzia hapo sasa. Kwa sababu Yanga ana ubora sana kuliko Simba, iwapo Simba atasema ngoja nicheze na Yanga, kitakachomkuta tusilaumiane, kwa sababu sisi tutaendelea kuongea,
Yaani msilomea ni nini sasa?
hamtatoka uwanjani pale.
Sasa kwa nini mechi sasa sote tunaondoka?
Mnatokaga sare tu na ASEC Mimosas, si mmetuzuia kutoka, tumeondoka saa 6 pale, na sisi tunaoropoka ropoka tena, sisi tunaoropoka ropoka ndio tulikuwa tunaogopa kabisa tusipigwe.
Shabiki wa Yes, tunaongea mpira.
Ah, watu wataki hivyo.
Wanataka nini sasa?
Wao wanataka yani wewe uwasifie wao. Yani mimi sasa hivi hapa nikae niseme hivi, Manula ni bora kuliko Djigui Diarra. Naona hapo? Niseme Kapombe ni bora kuliko Yao Kouassi. Alafu niseme Khalid Aucho, yani Ngoja sikiza.
Sema nao.
Kanuti mmoja ni Khalid Aucho, Mkude, Mudathiri haya.
Wewe.
Ndo wanafurahi hivyo. Kwa hapa ndo tunaenda sawa sasa. Yaani hapa mimi ndo mchambuzi bora.
Na kesi.
Ah, mbona niharakisha? Nataka niendelee na uchambuzi wangu bora. Yaani Chama mmoja, Pacome, Aziz Ki na Max Nzengeli. Alafu niseme hivi, Fredi mmoja, kusanya Musonda, kusanya Gwede, kusanya na Mzize. Ndo Fredi huyu mmoja. Hapo vipi mchambuzi bora? Hapo tumeenda vizuri. Hapo utaona safi. Mwanangu wewe ndo unatisha. Kwa hiyo Simba atashinda. Safi.
Ukienda Tandika unawakuta kule hapo unasema.
Sasa nikirudi kwenye uhalisia, naanza kimoja baada ya kingine.
Ndio.
Kwa sasa hivi currently Gamondi ni bora kuliko Benchika. Gamondi amechukua tuzo za ukocha bora mara ngapi katika mwezi kwenye ligi yetu?
Kama sio kama mara tatu kafika sasa hivi.
Sawa eh? Basi tuweke mbili tusipate dhambi. Kwa sababu tatu nakumbuka Bruno Ferri anazo pia tatu. Tatu alibanda Novemba, Disemba na juzi hapa alichukua. Sawa. Gamondi tumpe mbili.
Tumpe mbili.
Benchika anayo?
Benchika bado.
Bado hana. Bado lini na shughuli ishaisha. Ligi ishaisha tena na bado lini? Si bado mwezi mmoja tu atachukua wapi? Kafungwa mechi mbili mwezi huu.
Wewe ampige mtani, ampige Azam.
Narudia tena. Tayari kuelekea mwezi huu. Kashapoteza mechi mbili, kasarei Kafungwa na Mashujaa, kafungwa na Prisons, si ndio?
moja.
Si ndio mara ya mwisho? Akatoka juzi, amefanyaje juzi? Sare.
Kasare na IF.
F. Sare, kachomoa penalty ya Kimazabe ile.
Ndio. Penalty bwana.
Sasa Yanga Yanga mara ya mwisho kufungwa dakika 90 lini?
Kimazabe unaitia ukakasi. Mara ya mwisho ilifungwa na Azam kabla ya kwenda na Mamelodi.
Mwezi wa ngapi? Ndio Bruno Ferri tuzo yake ile.
Yeah.
Si ndio? Ya Bruno Ferri ya mwisho ndio mwezi huo.
Sawa sawa.
Si ndio?
Alimfunga.
Baada ya hapo kwenye ligi kafungwa.
Baada ya hapo kacheza na Dodoma FA.
mechi mbili.
Na kacheza ligi kuu na Singida. Kashinda.
Kafungwa.
Kashinda.
Ameshinda eh?
Yeah.
FA yuko hatua gani?
Yupo hatua ya robo finali.
Kwenye ligi nani anaongoza ligi?
Young Africans point 55.
Top scorer wa ligi nani?
Stephane Aziz Ki magoli 14.
Kwa sasa hivi mabeki wa kati nikikutajia Simba na Yanga unitajie beki bora. Simba, Yanga na Azam. Beki bora wakati mmoja nataka.
Fuentes.
Nani?
Fuentes.
Ndo nani?
Center back ya Azam, Colombia.
Nani timu gani ambayo mpaka sasa hivi kwenye ligi imeruhusu magoli machache?
Magoli machache. Yanga.
Sasa tunampaje beki wa Azam brother?
Kuna ile individual performance.
Yaani anamzidi Baka? Hebu tuwe na heshima. Tusitake dhambi zisizokuwa na sababu. Consistency. Bro. Wewe unataka dhambi, maana kuna muda utatukanwa na kuna muda sasa Mungu ataingia.
Umesikia JUSTIN KESSY?
Kuna muda utatukanwa na hawa mashabiki wenzangu, lakini kuna muda Mwenyezi Mungu sasa ataingia. Unamfananisha Baka na nani?
Sijamfananisha.
Mbeki wa pekee Bongo hii anaweza kucompete na Baka head to head ni Henock Inonga Baka, consistency na kupanda fomu yake. Lakini Baka right now yule Henock wa Simba hayupo vizuri, amekuwa na branda nyingi zinatokea, sawa. Kwa sasa hivi current, ndio maana nimesema current. Mi kwangu beki bora ni Henock Inonga Baka, kwa sababu mi kwangu si mtu wa form, ni mtu wa class. Class ya Henock Inonga Baka iko juu kwa Baka huyu wa Yanga Ibrahim, sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa hivi Ibra fomu yake ni kubwa kuliko Henock. Huyo unaonipa ana form nzuri, ngoja tuendelee kumuona mwendelezo, sio kama unanielewa?
Yeah, hapo ndo sahihi.
So niko sahihi, ndio inavyotakiwa. Hatuhesabu ubora kwa sababu ya form. Yaani wewe ukiwa top scorer, si ndio? Alafu kuna mtu ajawa top scorer, siwezi kusema wewe ni bora kuliko huyu mimi. Kwangu mimi sio namba.
Nimezungumzia form.
Na hizo hizo stats ndizo zinazowaangusha wanaosajili siku hizi Simba. Fred alipotoka ana goli 100.
Goli 15 ligi ya Zambia.
Sasa hivi ana ngapi?
Ana goli 3.
Yaani goli zake na assist za Mzize, assist za Mzize nyingi.
Ana assist
Achana na magoli. Mbili kazitoa kwenye mechi gani?
Mechi na Singida.
Na mbili zingine?
Nyingine mechi ya Simba.
Sasa wewe muone mtu anapiga double assist kwenye mechi kubwa kama hizo. Niliwahi kuambia kuna mshambuliaji bora Na mchezaji Bora.
bora.
Anachuma ngapi kaweka kimiani?
Mzize.
Kwanza top scorer FA. Au anazidiwa na mtu mmoja? Kama anazidiwa nadhani na mtu mmoja. Kwenye klabu bingwa walikuwa wanaona fomu yake.
Yeah.
Mzize ni big match player, so big match player.
Clement.
Na nakuuliza Mzize, mimi nataja baba yake. Maana siku hizi Umara anaitwa sijui Walda sijui nani sijui.
Waridi.
Waridi sijui atajua mwenyewe.
Mimi bado sijamweka kwenye kasi.
Sasa tunaanza. Kwa sasa umesema Gamondi ni bora kuliko Benchika kwenye ligi yetu. Si ndio anaongoza ligi?
Boss umesema kutokana na current umemweka Gamondi bora kushinda Benchika.
Tuiweke msimu huu wote 23 24 Gamondi eh?
Yeah, Gamondi. Yeah.
Tumemaliza hapo eh?
Yeah.
Beki namba 2 ya Okwasi na Kapombe nani bora?
Yo kwa Smart kwenye assist kapia.
Na mimi sitaki amefanya nini, nani bora? Tufanye hawaja assist wote.
Yaani tumtemu kwamba ukisema bila kuangalia namba za msimu huu.
Mimi sitaje hata assist. Tuchukue, unachukua yupi?
Performance wise. Kwasi atola yao.
Hivi hivi anaumwa, si ndio? Haya, namba 3. Lomalisa na Shabalala. Mimi naenda na Shabalala. Sitaki mizengwe. Tuko sawa?
Endelea kupangia.
Sawa. Mimi hapa naondoka naye.
Ndio.
Dickson Job na Henock Inonga Baka. Unaenda na nani? Mimi naenda na Henock Inonga Baka. Wewe?
Mimi nakusikiliza wewe.
Maana kuna mmoja hapa Katemo timu ya taifa ya Tanzania, mmoja hapa tegemeo Kongo.
Yeah.
Kwa nani unaenda naye?
Pope ile Baka inatisha.
Class. Sawa? Ibra Baka na Che Malone Fondoh unaenda na nani? Mimi Baka eh.
No doubt. Baka.
Kwa tayari hapa Yanga kuna Diarra, kuna kocha, kuna Yao Kouassi, kuna Baka. Kule kuna Kapombe, no, kuna Shabalala na Henock Inonga Baka. Haya. Kanuti na Aucho unaenda na nani?
Khalid Aucho.
Ngoma na Mudathiri Yahya.
Akwambi Fabrice.
Fabrice Mwamba Ngoma. Mimi naenda naye pia. Namba 7 Aziz Ki na Kibu Dennis.
Na kitu mweke kwenye 10.
Usinipangie sasa, mimi ndo Mimi hapa ndo napanga namba 7 huko Aziz Ki na Kibu Dennis.
Atokee kati. Hapo mimi siwezi kwenda nao. Yaani hapo kwa namba 7.
Pacome na Kibu Dennis.
Pacome.
Rudia tena hapa umekosea.
Pacome.
Pacome.
Yeah.
Aziz Ki na Chama.
Mie yote akaya.
Mimi nataka mmoja babu, hatuwezi kucheza wote. Bana namba za cheza wote acheza mmoja.
Wewe kesi uenda na nani hapo?
Sasa usinitume, mimi nimeshataja huku Pacome, wewe taja wa kwako.
Akati ya Aziz Ki na Chama.
Currently.
Currently. Kwa kinachoonyesha uwanjani. Still nenda Aziz Ki.
Top scorer lakini challenger au first runner wa assist pia, si ndio? Na sio tu hapo, ana create na chances, si ndio? Na hata kitolewa sabu anaendelea kuelekeza wenzio, sio anasusa. Namba 9 Musonda na Fred.
Wenyewe washajua anaenda nani hapo.
Tandika.
Wenyewe washajua anaenda nani hapo.
Kennedy Musonda.
Maana kwa top scorer Zambia alafu.
Max Nzengeli na baba yako Saido Ntibazonkiza. Maana ka babu yule babu yako yule.
Saido sasa hivi ka shoot down sana.
Sasa mimi sisemi kashuti kafanyaje, unaenda na nani? Hatuandiki hivyo kwenye ile.
Maxim pia.
Kwa hiyo Simba ameingia Ngoma, Enoch na Shabalala. We good. Tuko tayari? Kwa 70% kwa 30. Kwa tayari ndio maana nikakwambia iwapo Yanga atashinda itakuwa ni udhalilishaji. Lakini Simba akienda kwa kumheshimu Yanga na akajua Yanga sasa hivi ni bora na hii ni dabi, nikifungwa huu mchezo nimeendelea kuharibu kwa mashabiki na wadau wangu, nimeendelea kuharibu utaratibu wa kuiendesha Simba. Yaani inabidi Simba watumie akili ya ziada sana kuanzia huku juu kwenye uongozi na hivi vikao vyao watulize akili tena, watulize kweli kweli akili zao. Uswahilini nasema utulize mshono. Uswahilini nasema.
Uswahilini.
Lakini mimi nasema tu watulize akili zao, wajipange, waende na akili sana. Yanga ni bora, si ndio? Kwa sasa, na huu mchezo unaenda kuharibu image ya club moja kwa moja, kwa sababu mtani anaenda kuchukua ubingwa, amekuosha nje ndani, anakudhalilisha.
Unachangia pointi 6.
Umenelewa vizuri? Anakudhalilisha, ukiachana na pointi na udhalilishwaji, kwa sababu historically Head to head uwanjani Simba na Yanga, huwa Simba wanaingia wengi uwanjani kuliko Yanga. Sasa watakaoumia zaidi wale wengi. Kwa hiyo nenda kamheshimu, cheza kwa akili, kuwe na ushirikiano, umoja, umeelewa, mshikamano na upendo kote. Waheshimuni, mtafute sare au muwanyatie, muwatie kidude, watulie. Ndio yule nguruwe apatikane sasa.
Walipewa, waliambiwa Kibu na Chama wakachukua nguruwe moja moja.
Wamempata?
Wamepewa.
Ndio wakamiliki sasa.
Sasa hapo
Wakisema sisi mnyama Lunyas ukapiga mpira na Yanga unadhalilika. Ndio maana Yanga alitumia dakika 180 kumheshimu Mamelodi Sundowns. Watu wakatuliza akili, wakatumia akili, wakacheza kwa akili. Kwa sababu gani? Wamejua kabisa head to head kwa sasa hawa ni bora kuliko sisi. Yes, tunacheza kama wao, lakini hawa ni bora kuliko sisi. Akili waliotumia Yanga dhidi ya Mamelodi ndio akili ambayo anatakiwa Simba akaitumia dhidi ya nani? Ya Yanga. Basi ndo atamshinda Yanga. Wakisema washindane naye, narudia tena, watadhalilishwa hata toka mtu Benjamin. Nimekaa hapo.
Just in case tutarudi hapo. Kwanza tuzungumzie hiki hapa hivi. Tunajua timu ili ifanye vizuri uwanjani inahitaji vitu takriban kama vinne au vitano kama sikosei. Ukiacha facility, uongozi imara, wachezaji wenye quality kubwa, technical bench nzuri, timu hapo inaweza kupata matokeo vizuri. Miongoni mwa kitu ambacho sasa hivi kinaisumbua Simba nje ya uwanja ni uongozi, kama kuna mtafaruku. Na hapa kama sio jana ujuzi walikaa kikao viongozi wa Simba. Na za chini kabisa hata nilikusikia wewe ukisema kwamba Imani Kajua CEO wa boli kwamba yupo mbioni naye kujiondoa katika viunga vya Msimbazi.
Ajiondoa anaondolewa. Kuna mtu anaachaga mamlaka bwana duniani, umeona wapi bwana wewe?
Anajiuzuru tu.
Anajiuzuru kwa kipi? Akafanye kipi? Kuna platform kubwa kama Simba na Yanga hapa duniani sasa hivi kwa Tanzania yetu hii. Yaani wewe ili wewe ujulikane kwenye michezo na biashara, platform kubwa kabisa sasa hivi. Wachana, wapo matajiri kibao, kwani Mo sio tajiri?
Tajiri.
Tajiri tena Afrika wanamtambua vilivyo, lakini kaitafuta nini? Simba. GSM sio tajiri?
Tajiri.
Kaitafuta platform Yanga. Wewe unaongea nini babu? So brand tu. Yaani nchi hii hizi timu ndo zimeisimamia kila kitu hadi furaha. Ndio maana watu wakisafiri tu mama anaweka hela bu. Wewe ufikiri mama na akili yake hivyo smart vile.
Kwa hiyo katolewa.
Inambidi huo ndo kuwajibika sasa. Wewe si mwadilifu na una weledi na CV yako ni safi.
Ndio.
Wajibika. Kwa sababu the deliver haijapatikana, tulitegemea kuyapata haya. Jana nimeposti, najua mnanifuatilia.
Ndio.
Nimeandika vitu hapa vichache sana. Na sio kwa ugomvi, lengo ni kukumbushana, maana tunasahau sana. Ukiachana na hii ngao hii hapa. Umeona ngao tayari eh? Kuna group la WhatsApp walioanzisha.
Ndio, ubunifu huo.
Kibegi cha juu mlimani kwenda kuzindua jezi Kilimanjaro. Fredi Watandika wamemleta badala ya Baleke na Firi. Jumatano Novemba 5, 2023, na migogoro isiyoisha kila kukicha.
Ndio nini?
Kuna siku ambayo Simba hamna migogoro. Timu inaongozwa kwa kutukanwa na mashabiki wake duniani ni timu gani sasa hivi?
Sasa hivi
Duniani.
Naona Napoli.
Napoli wanatukana na nani? Na mashabiki wala na fan base kama ya Simba. Nani anaijua Napoli? Simba anajulikana bwana. Kaja hapa.
Kwa hayo la timu ni mafanikio.
Infantino, eh?
Hayo la timu ni mafanikio.
Ndio alofanikiwa CEO, ndio kashika ngao chekelea.
Mbona kuna moja kipo hapo.
Nini?
Back to school.
Ila mimi binafsi niliwahi kukuambieni nyinyi kubwa kuliko kwamba ubora wa Simba haujashuka pengine vivyo, ila kupanda kwa Yanga ndio kunaitesa Simba. Yaani tuchukulie Yanga ni ile ya miaka 4 iliyopita ya Zahera anachangisha bakuli, Simba ingekuwa imeshuka.
Ndio hajashuka.
Yes. Hapa Yanga tunaiona imeshuka, lakini still bado Simba anamsumbua Yanga.
Ndio.
Na anafika robo finali ile ile.
Ndio.
Bado ni title contender.
Ndio.
Na bado joto la dabi iko pale pale.
Yeah.
Yes, watasema huyu ni underdog, huyu anaonekana favorite, sijakataa. Lakini haimalizi ukubwa wa Simba. Kwa Simba haijashuka kihivyo. Ila Yanga imeimprove sana. Ndio hii mateso yanayoendelea hapa. Kwa sababu Simba hiyo hiyo ambayo ilikuwa ya form ilitolewa na UD Songo, hata kwenye group stage haikufika.
Ya, hata Jwaneng pia.
Hata Jwaneng Galaxy waliwafanyia hivyo hivyo, wakaenda shirikisho huko, si ndio?
Ndio.
Kwa sio jana, sio juzi, kutolewa, kufungwa, vipo hivi vitu.
Kwa bwana Justin, hapo sema CEO kafeli au timu imemwangusha kutokana na timu imekosa resource.
Nani anaendesha, nani anasimamia muundo wa Simba?
Na hapo umekuja vizuri sana. Unajua mko kwenye timu zetu sisi.
Nani anasimamia muundo wa Simba?
Ndio nataka nikujibu. Sasa kujibu moja kwa kutokana na timu zetu sisi, transition bado haijakamilika.
Senzo alikuja kufanya nini Simba?
CEO ndo alikuja kama CEO Simba, mtendaji
Senzo alikuja kufanya nini Simba? Alichora mchoro na walipata mafanikio hawakupata?
mchoro hujakamilika.
Alichora mchoro na Simba ikapata mafanikio haikupata wakati wa Senzo.
Walipata lakini mchoro hujakamilika.
Mimi imekamilika imeishia wapi sio kazi yangu. Hebu nifikirie pale mchoro umeishia nusu na hujakamilika, Simba walipata mafanikio. Vipi ungekamilika mchoro?
Hata Barbara pia alikuja Simba alipata mafanikio.
Si ndio maana nikakwambia ma CEO hao wamefaulu kuliko yeye, ndio kinachoumiza. Yaani kwenye hii dunia au kwenye hata hiyo timu ambayo unaongelea wewe mpira.
Ndio.
Nini maana ya substitution?
Mabadiliko,
Anayekuja anatakiwa kuja kuharibu au kurekebisha makosa.
kurekebisha cha mwenzi, yani kuongeza zaidi alichofanya mwenzake.
Senzo alipoanzia akaja Barbara, alienda juu au aliishia pale pale?
Walienda juu,
Alivyokuja Imani Kajula, wameshuka wamepanda Simba.
wame drop off sasa hivi.
Lazima atoke.
Na kuna kitu nataka nikwambia hapo Justin.
Na CEO sio uchaguzi.
Justin.
Ngoja unanikimbiza. Tuko kwa CEO hapa hapa.
Nipo hapo hapo na mimi.
CEO afanyie uchaguzi na wanachama. CEO anaajiriwa. Waajiri wake wanaona hujatimiza zile KPI, unaondoshwa. Malengo yetu yalikuwa ni haya, kifedha, kimafanikio uwanjani, kwa sababu mafanikio ya uwanjani, ukishinda mataji ndio yanavuta wawekezaji, wala uhitaji kuandika proposal. Ngoja bro, nikuambie ukweli, ukisha set standard, ukiseti standard vizuri, ukaanza kupata mafanikio ya uwanjani, timu inashinda mataji, unahitaji kuandika proposal ya kutafuta sponsor?
Hapana, wanakuja.
Wanakuja sponsor, wewe ndio unapangia bei unayoitaka. Set standard. Simba ilisha set standard, ilitakiwa endelee kupanda.
Ndio.
Lini inatoka robo finali kwenda nusu finali? Lini inatoka itoke kwenye story kwamba leo hii watu wana uhakika kabisa lazima Yanga awe bingwa? Ligi haiwezi kuwa hivyo.
Sasa hapo Justin,
Bingwa mara nne mfululizo huyu, umeelewa?
ndio. Yeah.
Leo hii hajui hata nafasi ya pili kama ana uhakika nayo, haiwezi kuwa imepanda.
Sasa hapo JUSTIN KESSY, tunajua duniani kote ili CEO sijui manager sijui wa technical director waonekane bora, achana juu kuingizia klabu hela nyingi, klabu kuwa tajiri nini, kitu kimoja kinawapa waone kama wafanya kazi wao nzuri ni performance ya uwanjani.
Ipo.
Wakati ambako yupo Barbara Gonzalez na Senzo Mazingisa, tunakumbuka kwamba Simba ilikuwa ina form nzuri sana ndani ya kiwanja. Kwa nini? Walikuwa na resource na quality bora. Je, wakati ambapo kaingia huyu CEO Imani Kajula, Simba uwanjani performance yake ipoje? Quality ya sasa hivi na miaka 4 nyuma zipo sawa? Wakati anakuja Kajula, soma amekuja Simba ikiwa bora, amekuja Simba tena ilikuwa ina sheki.
Sawa, nakuuliza swali wewe, Simba ina sheki baada ya kutoka nani?
Barbara Gonzalez alipoondoka,
Ngoja basi brother, mbona nikimbiza? Simba ilisheki baada ya kutoka nani? Si Barbara.
Yeah.
Kukatokea maugomvi, mtafaruku,
Na kina Manara kile.
Akaingia nani?
Kajula.
Imani Kajula.
Ndio.
Sawa. Alivyoingia Imani, manake aliletwa, ndio hiyo substitution ninayokuambia, kuja kurekebisha makosa na mapungufu, si ndivyo? Amerekebisha au imezidi kwenda chini?
Timu imekosa muungano ndani, anarekebisha vipi?
Wewe si ndio kiongozi?
Ndani yenyewe kuna confrontation.
Wewe ndio bosi. Yaani tunaanza kutafuna wewe. Yaani leo hii miundombinu ikiwa mibovu, hatuendi kuipiga bakora barabara, tunamtafuta waziri. Yeye waziri ndo atadili na wale TANROADS sijui.
Sasa basi nikuulize swali kunijibu.
Karibu, nataka swali gumu, sio jepesi.
Wewe unafikiri kati ya CEO wa Simba huyu Imani Kajula na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, nani ana kauli ndani ya Simba?
Mwenye hela ambaye ni Mo. Wote hawana kauli.
Sasa huyu anakuwaje na kauli
Nani kawaweka wote?
Huyu kaajiriwa na Simba.
Nani kawaweka wote? Simba ipi bwana mwenye Mo? Na si jamaa mwenye akatuambia kanunua tangu miaka 5 iliyopita.
Lakini hapo Yasin unashinda.
Wewe unataka nimtaje Mo?
Yasin inabidi uelewe.
Unataka ni usimeniulize swali.
Ndio.
Najibu naweka na ujazo. Hapo mwenye sauti wote wawili hawa hawana maagizo wanayopata kutoka kwa Mo. Ila Mo kwa sababu ndo mwenye pesa, ndo mwekezaji, asilimia 49 ya kivuli, sawa? Yeye ndo ameamua kwamba wewe utafanya hiki, utaishia hapa.
Na wewe fanya hili, ishia hapa, ili yeye aendelee kufanya mambo mengine.
Sasa kama hivyo
Yeye ndo final say, lakini hawa ameshawapa mamlaka ya kucontrol na kusimamia haya mambo, na kukitoa hapo kabla hawa hawajaingia kwenye bodi. Alikuwa mwenyewe Mo, huku alikuwa yuko achana na Senzo, turudi hapa, alikuwa Barbara bibie, vitu vilienda havikwenda.
Ndio vilienda kidogo.
Sasa wameshindwa nini hawa kuendeleza aloachia?
Sasa hapo hapo ndo nakujibu. Kuna Mo kuna muda alijengwa kwamba anatoka nje ya Simba ile nafasi yake ataka Salim Taiagendo kama mwenyekiti wa bodi.
Kafikia malengo.
Hapo hapo nataka nikwambie. Kumbuka Simba iligawanyika kati ya wanachama na bodi ya wakurugenzi wa Simba.
Sawa. Sawa, sawa.
Walikuwa wanaingiana kwenye maamuzi.
Sawa.
Sasa Mo ndo kaajiri pale, tumesema sio Simba. Imani Kajua ndo mtu ambaye anasimamia administrative system ya Simba.
Sawa.
Kama anasimamia na kauli ya mwisho ana yeye. Sasa anaendeshaje hili jambo katika njia sahihi?
CEO anayekuwa na nani?
Sio. Naona Simba nimemweka.
Simba ipi?
Basi useme Mohamed Dewji Mo mwenye Simba yake. Kama maneno yako.
Kwa watu wake wameshindwa.
Ule maana kwamba wanaongea lugha moja.
Si ndio wote kawaweka? Si ndio kawaweka yeye.
Wanaongea lugha moja.
Basi tufanye waongee lugha moja. Yeye awaweka kashikaona hawaelewani anawatoa. Anarudi mama na huko anatoka Mwafrika Kusini anakuja mwingine pale. Bibi mtoto sana anatembea sasa hivi.
Yeah.
Wewe unajua kwa hiyo kwamba mwanae anatembea.
Najua. Kama miezi minne nyuma nilimuona kwa kikadia paka umri atakuwa nayo kama soko timu basi anachechemea.
Basi arudi kazini ili tupate ushindani sasa. Huku Yanga wanafanya vizuri, Engineer Hersi, Gharibu, huku Mo na mama.
Sasa hapa tuangalie uongozi wa Simba.
Upi?
Kwa sababu Simba ukiangalia
Hamna uongozi wa Simba, kuna watu wamewekwa na Mo bwana wafanye kazi. Uongozi wa Simba upi?
wapo wakina
Kiongozi wa Simba upande wa wanachama ni Murtaza Mangungu. Anasaidia nini hapa? Sehemu gani ana play hapa kama mwenyekiti?
Ndio maana wanalia katiba ibadilike kwa sababu huyo ana sauti kwenye kikao, anaingia kama mjumbe.
Hawezi kuibadilisha mwenye hela kwa sababu anajua akibadilisha mtamuingilia huku.
Kwa sababu ukiangalia kwenye mkutano mkuu wa Simba
Nisikilize anachoongea. Anayesababisha hivi vitu vikae sawa, ambaye unasema mchakato hujakamilika, si tajiri?
Ndio. Yeye ndo analalamika watu wanamkwamisha. Akasema atawataja. Au hujamsikia tajiri kauli yake kwamba kuna watu wananikwamisha, mchakato mwaka 6 hujatimia.
Tajiri aliwahi kutoka na kusema mwanae amenyimwa kuingia VIP.
Ndio.
Hivi wewe umeweka bilioni 20. Simba wenyewe umesikika umenunua miaka 5 iliyopita. Alafu wewe tuambie mwanao anashindwa kuingia VIP wakati mimi naingia VVIP kila siku. Wewe inakuingia akilini?
Walimnyima oda tiketi.
Alikuwa anawagombanisha Simba mashabiki na wale ule uongozi uliokopo pale, ili akirudi yeye, kwa sababu ndo mwenye pesa, akianza kuweka hizo Instagram, wewe tajiri anaenda Insta live eti anajadili asajili mchezaji gani?
Na mashabiki.
Wewe
Sasa hapo just in case.
unajua wewe babu wewe.
Just in case tukiangalia uongozi wa Simba, Murtaza Mangungu mwenyekiti wa wanachama wa Simba, akiingia kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi, yeye anaingia kama mjumbe tu, anakuwa na kama akina Asha Baraka, wanakuwa wote cheo sawa.
Sawa. Lakini juzi katika mabadiliko ya katiba, moja kati ya mapendekezo yao ni kumpa meno mwenyekiti wa wanachama.
Ndio.
Jambo lingine ni kumfanya mwenyekiti wa wanachama aweze kuwa na cheo ndani ya kikao cha bodi ya wakurugenzi, si ndio?
Ndio.
Na jambo lingine ni kuweka, waliomba kwamba vitu vyo vinapelekwa wazi.
Yeah.
Yaani taarifa hizo zinatolewa, kupata, kukosa, kuongeza na kupunguza, vitu vyo vinatolewa, taarifa ziwekwe wazi. Wewe unahisi hivyo vitu vitabadilishwa?
Tusubiri tuone.
Hawezi kubadilisha, sababu akibadilisha tayari yeye anakuwa hana nguvu tajiri.
Sasa hapo Justin, Simba wanachama kumiliki kwake 49 kwa 51.
Yeah.
Nane na 51?
51 zote ziko kwa Mo, 49 zote ziko kwa Mo.
Tuambie nani ana 51 kati ya wanachama kwa ilivyo sasa hivi Simba tunavyojua Simba.
Utaratibu haufuatwi inavyotakiwa.
Tuongee utaratibu ambao Simba wenyewe ndio wametuambia sisi hapa.
Wanachama 51 klabu eh.
Sisi wanachama 51. Sasa mwenye kauli inabidi awe mwenye kauli wanachama.
Kauli sawa na hela, kauli bila hela inatokaje babu? We vipi? Wewe ufikiri bila nauli ungekuja huku kunifuata upate interview?
Sasa wanatafuta nini wale sponsorship.
Kauli bila hela haiwezi kutoka. Yaani Mo angekuwa na 2%, wale wana 98, bado angeongea yeye.
Basi tajiri sasa zote 51 basi wampe.
Utaratibu sasa na sheria ya nchi yetu haitakiwi taasisi iendeshwe hivyo, na nadhani wakati huo Waziri Mwakyembe ndo alifafanua hiyo.
Yeah. Na BMT waliongea
Yes, sasa, lakini sasa wanajua wakifuata hiyo tayari itatokea tatizo, sababu hata huo uwekezaji wa 49% haitakiwi kampuni moja ndio imiliki, inatakiwa kuwe na shareholders hawa watatu,
tatu. Umeona kwa Yanga injinia akiongea
ndio inavyotakiwa.
kwamba wamezigawanya zile 40 kwa asilimia 12 12 12.
Ehe.
Kila mtu anakuwa anachukua zake, ambapo hawa wakiingia wanakuwa na representative wao kwenye kikao cha bodi.
Sawa sawa sawa, hata kama ukipandikiza, lakini fuata utaratibu. Unaweza ukaamua bwana, Mo Juice iwe asilimia ngapi, Mo Nazi iwe asilimia ngapi, Mo miki, nini Miko, kwa sababu hadi Miko naonaga kwenye matangazo Ikae pale.
Mo Sports.
Mounga ingia asilimia ngapi? Wewe tu tawanya, alimradi makampuni haya matatu shareholders wale.
Matatu.
Wewe tu huku mweke mkurugenzi huyu, mkurugenzi huyu, mkurugenzi huyu. Wakiingia wanaelezea kile kutokana na thamani ya mkataba ulivyo unavyotaka.
Sasa hapo just in case tumalizie kwenye swala la dabi. Tupe asilimia zako za ushindi kwa vilabu viwili.
Neno ni moja tu. Yanga ana asilimia zaidi ya 70 ya kushinda mchezo. Akishinda atakuwa amemwadabisha na itakuwa ni kitu kibaya sana pale Benjamin Stadium. Katika kubalance hili ili wananchi wakae na furaha. Mimi naweza nikaiomba hata serikali iingilie, itoke tu sare ile mechi.
Serikali ingilie.
Sasa
Wekesi. Sasa serikali ingilie vipi hapo?
babu, nimekwambia matokeo yako matatu tu. Either Yanga amwadabishe Simba au Simba akubali kumheshimu Yanga, amnyatie afunge kigoli kidogo tu pap, afu mechi iishe. Lakini akisema akacheze na Yanga, uwezo wa kucheza na Yanga Simba hana. Simba uwezo wa kucheza na Mashujaa hana. Atacheza na Yanga? Wewe mlikuja hapa raundi ya kwanza michezo 14 ilivyokuwa inatamatika, nikawaambia wale top 4 wale wote wale, Simba alitoa goli 5 na alama hizi, Azam alitoa goli 3 na alama hizi, KMC alitoa alama 6 na goli 8, alifungwa 3 akafungwa 5.
Ndio. Tatu. Tatu. Ndio. Ndio.
Coastal Union alitoa alama 3 na goli hili.
Moja.
Mzunguko wa pili umeenda, Azam ambaye anaonekana sasa ndo competitor wa Yanga kapata alama 3 hajapata, na chuma ngapi?
Pata kwa Yanga 2-1.
Kwa Azam ameonyesha upinzani.
Ndio.
Simba anaweza kucheza na Yanga?
Subiri tuone.
Wewe unanituma mimi nisubiri nione?
Au ushaiona tayari? Maana Yanga wamekabidhi timu ambao wazee.
Azam anaonyesha kabla hajafika kucheza na Yanga, Azam alionyesha dhidi ya huyo huyo Simba.
Sasa hapo just in case nikukumbushe kidogo. Kulikuwa na dabi moja paka Yanga waliingia uwanjani saa 11, Simba ilikuja uwanjani saa 1 kama sikosei. Mechi ikaahirishwa. Mechi Yanga kipindi alikuwa yani hayupo vizuri sana ya kina Zawadi Mauya.
Unga.
Mechi inarudiana, Zawadi Mauya anashinda goli. Pia mzee Mpili anakwambia sisi tuna watu. Angalia Simba ilikuwa na nafasi ya kushinda mechi goli hata 4, lakini mwisho wa siku kapasuka. Ni tabia ya dabi kwamba yaani ulivyozoea inaweza ikabadilika.
Ndio mimi ninavyofahamu na natoa heshima hiyo. Ndio maana nikasema Simba asiende kama ana uwezo, aamini kwamba umezungumza dabi ya Mauya.
Yeah.
Simba alikuwa amedominate mpira.
Ndio.
Dabi uliyozungumza ya 2-2, Simba aliutawala mpira.
Ndio. Hata Morrison.
Si, yes, hata ile faulo ya Morrison ya Simba ya Morrison akiwa Yanga.
Yeah.
Simba alidominate mechi. Hata ya 3-3 Yanga alidominate mechi.
Abdalla King Mputa.
Alikuwa kocha, si ndio?
Kibadeni.
Yes, walimheshimu sana Yanga, wakamnyatia 3-3.
Sio kwamba anapiga hat-trick hiyo.
Nani?
Mputa Kibadeni. Sio hiyo.
Kocha Kibadeni kocha.
Ah, yeah.
Yanga 3-3 wametangulia ya kina Ngasa, sasa Mputa na Ngasa wamecheza hapo, wewe naye vipi? Ndio maana nakwambia Simba asiende kusema anatoshana nguvu na nani? Na Yanga. Akaheshimu kama anavyomheshimu, kwa sababu kwa sasa Yanga ana form nzuri. Amnyatie, amfunge kwa unyatiaji. Uwezo wa kucheza na Yanga Simba hana, akatafute kwanza mashujaa mapambane nao.
Na just in case watu wamekuwa wakisema kwamba Azam ndo mshindani wa Yanga kwenye ubingwa. Lakini ukitazama hapo hapo.
Ameonekana wamegawana alama tatu tatu.
Nataka tuongee kwenye point ways. Ukiangalia Yanga michezo 21.
Sorry. Azam na Yanga mechi ya kwanza walitoka ngapi ngapi?
3-2.
Unaona mechi ilivyokuwa na ushindani hiyo?
Yeah.
Mechi ya pili wametoka ngapi ngapi?
2-1.
Jumla aggregate hawajatai.
Wame tatu kama wame 3-2 3-2 1 4. Ah, yeah, wametai.
4-4.
Yeah.
Alama ngapi ngapi?
3-3. Sasa Stefan Aziz Ki na Stefan Aziz Ki 14, Fei 12.
Top scorer nani na nani? Kiasi kwa wanapishana pishana, si ndio? Na kwenye top assist Kipre Junior
Junior 8 kwa Satula yao 7.
Umeona wanavyopishana? Kwenye makocha Bruno Ferri ana tuzo ngapi za na Gamondi?
Gamondi hizi hata tatu. Japo hapo tumweke 2. Sasa
Kuona sasa nini tena?
Kesi
Sijamaliza sasa, mbona unizuia? Hapa tunapiga story.
Sawa. Ndio.
Au unataka mimi nikujibu?
Ongea.
Ah, niulize.
Malizia.
Nimekuambia timu ambayo inaonyesha upinzani wa kufanana ni Azam. Umesema hapa huyu kashinda 3-2, huyu kashinda 2-1, 4-4.
Yeah.
Alama umechukua 3-3.
Ndio.
Sawa brother.
Ndio.
Top scorer anashindana Aziz Ki na Faisal.
Ndio.
Yule Baleke hayupo tangu Januari huko ana goli 8.
Yeah.
Kashazidiwa mpaka na Mudathiri. Sawa brother.
Ndio.
Lakini ukija kwenye top assist Kipre Junior na Yao Kouassi Attohoula.
Ndio.
Kwenye makocha Bruno Ferri ana tuzo tatu, umesema Gamondi ana tuzo tatu, wewe umesema. Mimi naamini ni mbili. Kama ni tatu sawa, sikatai. Wanaonekana kabisa bado wana tai. Lakini kwenye ligi nani wa kwanza?
Yanga, Azam.
Wa pili? Kwa hapa sasa tunakubaliana upinzani ni kweli hawa wawili sio wawili.
Sasa mimi nikaongea kitu changu.
Karibu.
Ukiangalia Yanga michezo 21 alama 55. Azam michezo 22 alama 50. Simba michezo 20 alama 46.
Kwa hiyo
Anakuja Coast michezo yake 22 alama zake
ngoja sasa, kwa akishinda hicho moja
akisha michezo yake miwili, akiwa michezo sawa na Azam, Simba anafikisha alama 52 kama akichukua pointi 6 michezo yake miwili ya viporo.
nani huyo? Kwa nani anachukua sita sasa?
Sasa michezo miwili unakuja na wananchi.
Na unaofuata na nani? Atachukua alama tatu, kiporo hicho kiporo dhama.
Tuashumu ndo tatu kachukua.
Kwa nani? Wewe vipi wewe? Unataka tuongele mpira hapa au tufanye nini?
Kesi.
Hawezi bwana.
Mpira na matokeo yake.
Hawezi. Nimekwambia hivi, akimheshimu.
Kuna Lamine Barcelona anafungwa na Liverpool.
Nimekwambia akamheshimu kwanza.
Yeah.
Ukisema tatu unamaanisha Simba na asilimia 80 kushinda, 20 kufungwa. Hiyo unamwekea na kina Majimaji huko Lipuli.
Namba tutembele makaratasi.
Umenelewa eh? Tukisema tukiporo tukihesabu alama tatu hatuwekagi hawa hawa competitors.
Kama
Tunaweka zile timu ambazo sio tu average tu, ni zile za chini kabisa. Za average zenyewe haziwezi.
Ya, tufanye hivyo.
Anaweza kuchukua alama tatu kwa Azam. Kashamalizana na Azam.
Bado
Kwanza aanze na Azam, Yanga. We vipi bwana? Hizo huwezi kuzihesabu alama tatu, tuhesabu ile moja, ile tufanye ile kiporo kimoja kashinda kile.
Simba nafasi ya pili huko.
Zinakuwa 40 na ngapi?
49.
Umeelewa vizuri? Hiyo ndo unaihesabu. Huwezi kuhesabu kiporo na Yanga. Yanga kiporo kitamtokea puani asije akapaliwa.
Kwa JUSTIN KESSY, unaiona Simba ikimaliza nafasi ya pili msimu huu kwa idadi ya michezo kwa nazo na michezo ambayo anayo ya wapinzani wake na moto wa Azam na performance yake.
Azam nafasi ya pili ataipata iwapo Azam atabeba kombe la FA. Azam anahitaji kwenda klabu bingwa, sio shirikisho. Kwa muombee Azam abebe FA.
Tofauti na hapo.
Wewe vipi wewe? Anaendaje?
Tuchukue zile sita. Yaani mimi naona kama nafasi moja nafasi ya pili ipo. Uwezekano wa Simba kumaliza nafasi ya pili.
Azam anabeba FA. Nani anaenda klabu bingwa? Issue hapa ni yani hesabu za Azam ni klabu bingwa.
Kwa tuseme Simba muombe pia Azam apoteze na mchezo mmoja.
Unaona sasa maombi yameanza. Yeah. Tunaingiza na wachungaji tena. Set standard bro. Upunguze kutumia makanisa haya na vyombo vya dini hivi. Wacha watu waendelee na imani zao. Wewe tengeneza uongozi mzuri. Sawa? Muundo ya Simba ndo timu ya kwanza kuingia kwenye transformation, si ndio?
Yeah.
Tengeneza muundo wako mzuri, umeutengeneza. Weka watu sahihi kwenye maeneo husika, sawa?
Ndio.
Usiweke washikaji, usiweke watu ambao mnajuana sana. Weka watu sahihi kama Senzo mlivyomleta, si ndio?
Senzo Mazingira.
Yes, benchi la ufundi kama la Benchika vile, sawa?
Ndio.
No doubt. Tafuta wachezaji mahiri, si ndio, ambao wana umri mzuri ili upambane na Yanga. Leta kama kina Miquissone ulivyowaleta.
Kesi tumalizie.
Yeah.
Simba msimu huu akimaliza nafasi ya pili na Azam akashindwa kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho, je, itakuwa ni shoko upande wako?
Yeah, itakuwa amepata mafanikio. Yaani Simba akirudi klabu bingwa amefanikiwa kutokana na fomu aliyoanza nayo Robertinho.
Na Azam atakuwa amefeli.
Yes, Azam kwa fomu yake hii, kwa sababu hata Mapinduzi naye alizingua.
Ndio.
Ni one of the favorite team ambao walikuwa wanapewa nafasi ya kubeba Mapinduzi, lakini naye alishindwa. Kwa maana yake Azam watatoka patupu, watakuwa wamefeli sana, kwa sababu wana makocha wawili bora kabisa, Bruno Ferri na mwenzie nani, Dabo Yusuf. Na kikosi chao ukiangalia una compete bado top scorer, top assist, una wachezaji mahiri kina Bajana wale, kina Akaminko, kina Jibri Sila sijui, kina Sidibe unamweka bench.
Mpaka kocha Kuna Pascal Msindo wa moto.
Ndio asiyasema, sijashangaa kwa ubora wa Sidibe Simba achezi. Unaogopa Simba eh? Usemi neno kwa Simba nyawe.
Wa yes.
Sidibe na Kibabage nani bora?
Sidibe.
Kwa hiyo Yanga anacheza Sidibe.
Umuuliza na Kibabage.
Sasa si ndio Yanga? Kibabage anacheza mechi za Yanga acheze.
Anacheza.
Kwa hiyo Sidibe anacheza Yanga.
Naiona nafasi yake Yanga.
Wewe Yanga na Simba unaogopa sana wewe.
Bwana JUSTIN KESSY. Naona tumalize. Tunaingiaje weekend hii?
Kila laheri Simba. Kila laheri Simba, wakawatendee haki mashabiki wao. Simba ina mashabiki bora sana, na mashabiki wavumilivu sana, ndio maana huwa wana provoke kwa sababu Wanasema there is a thin line between love and hate. Kuna mstari mwembamba sana kati ya chuki na upendo. Kwa yale maumivu Simba mashabiki huwa wanayapata ndio yanatengeneza ile chuki na kuwasema wachezaji wao vibaya, kuwasema viongozi wao vibaya, kuongea maneno mabovu, kufanyeje. Kwa Simba wakawatendea haki mashabiki wao, wakaonesha ile thamani watavojaa uwanjani, ile dabi ikawa dabi kweli, wakacheze kwa heshima, wafuate maelekezo ya kocha bora kabisa namba 2 barani Afrika kwa maana ya kocha Abdulhak Benchika, ili mechi ishe, kila mtu arudi nyumbani, tuheshimiane. Lakini wakijifanya wao ndio wao, wakawavimbie Yanga, kitakachowakuta sisi Jumatatu, Jumapili tuendelee kuongea hivi hivi.
Itakuwa ni vita Kobla na Gwede.
Nani?
Vita Kobla na Gwede. Mbele kule.
Da, ila Simba bwana wana watapeli wengi sana. Da. Hivi Fred kweli unamtoa Baleke unamleta Fred kweli? Unamtoa kweli yani Fred na Baleke na Firi. Ewe nyie Firi nyie hatari nyinyi. Da, Baleke hatari yule John Baleke yule. Ah. John Baleke ujue mechi 5 za awali aliweka chuma 9.
Yeah.
Yaani ile nimekuja inaitwa ile mchezaji wa profile ya Mazembe. Unamleta Fredi. Fredi pale Abajalo pale Sinza yupo.
So Tandika tena.
Tandika, yani Tandika kule ligi kubwa la daraja la 4. Abajalo hapo Kivumbi hapo.
Yupo.
Uwanja wa Sifa kule sijui Mtoni sijui wapi kule yupo. Fredi kama wale wapo hivi.
Gwede.
Gwede match fitness, mchezaji wa daraja la juu. Hata unamuona hata touch zake, mchezaji anavyo receive mipira, mchezaji anavyo shoot unamuona tofauti. Yes, Bongo sio kwamba hawapo. Mi kwangu Waziri Junior amechangamka sana kuliko Gwede. Nani ana class, nani ana uwezo sijasema. Ila Waziri Junior amechangamka zaidi kuliko nani? Gwede.
Alikuja kuja Kariakoo.
Akashindwa. Sasa hapo ndo madaraja, ndo class sasa. Ndio maana Gwede nampa nafasi. Unaingia klabu kama Yanga ambayo tukumbuke Konkon ya kupata namba hizo za mechi. We got. Na Konkon amekuja tayari watu wanaamini ndio replacement ya nani, ya Fiston Kalala Mayele, lakini hakupata hiyo nafasi kwa sababu ya kumshawishi kocha Gamondi. Si ndio? Lakini Gwede amemshawishi kocha Gamondi na ana deliver.
Bwana JUSTIN KESSY, tukushukuru sana.
Barikiwe sana Kubwa Kuliko. Tuombe kila laheri. Mimi naamini mechi itakuwa nzuri. Wakijaribu kutaka kufanya mechi iwe ngumu, ngumu itakuwa kwao. Wakitaka mechi iwe nzuri, itakuwa nzuri kwao.
Bwana, ndo tumemaliza hivyo na JUSTIN KESSY mtoto wa mama. Na imani ilikuwa ni moja bora, ni moja kati ya exclusive interview iliyokwenda vizuri sana. Langu jina ni Bakar Kasim. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Kubwa Kuliko TZ. Asante.